Hakuna kitu napenda kama udaku. Bahali yote naona kuna maneno watu naongea chini chini, lazima nisimame nichungulie. Lakini hapa mimi mabotesa tu energy. Uf, habana iko na udaku, lakini wara iko na nguo msuri msuri, nguo yote iko discount. Hapa Levazi iko pale Jaka Road Mall. Ukifika tu tafuta Levazi, wara iko first floor. Wara hapa wewe nabata nguo ya kijana, nabata nguo ya misijana, nabata nguo ya matoto madogo, pia nabata ile matoto ile ya teenager. Bes wara tena kila kitu saa hii hapa Lefasi iko na discount. Habana kubali matoto yako najekelewa. Wara hata mimi mwenyewe ameambia hii watu ya Lefasi, fungia mimi hii shati iko na flower flower na anifungie na trouser ingine ndogo na balekea ile Mohamed. Hiyo mwanaume iko na utoto sana. Uf, mwanaume kubwa kazi yake ni kuombaomba msijana pesa. Hiyo si ni utoto ya hali ya juu. Uzuri mimi alishawacha maneno yake. Bes waria fika hapa Levazi iko pale Jaka Road Mall, iko first floor. Ukisema Nasra amenituma wewe nabatiwa discount maradufu. Bas. Kicha ya ya cha ku cha kucha chu cho cha. Waria, kwanza nikueleze sisi tumejibata aje Bangkok. Bas ameingia hapa town bahali inaitwa Basar Balasar, ameenda mpaka first floor akabata bahali inahusu viatu naitwa Joyland. Dalak mimi akiingia ndani yake bas wao sasa wakaanza kuniletea viatu aina aina. Wara wewe naona ile kiatu umeletewa vile inatoa mimi smart. Hey, hii msijana ni ya nani waria? Angalia hii. Ai, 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 ai. Next akaletea mimi sneaker. Waria angalia hiyo sneaker waria. Hii ni ile unaingia SOS watu na heshima ya wewe, unaingia gym nayo. Bas angalia vile inakaa smart smart. Wara hapa Joyland wewe unapata viatu aina yote, ikiwa ni sneaker, ikiwa ni heels, ikiwa ya mwanaume, ikiwa ya msijana, ikiwa open kama hii ambayo mimi nimevaa saa hii, yote napata hapa. Sasa saa hii ndio yeye akaniletea ile ya Chinese akavalisha mimi. Bas warai viatu yote iko na color aina aina na size yote pia iko, wewe unapata size ambayo inatoshea wewe. Sasa kaleta mimi hii ambayo ni open, akanieleza hii bana batia justice kama wewe umevaa socks nayo, toa socks ione vile inakaa smart. Wewe Zaitun, umeona kwa nini Mohamed hawezi kuacha mimi sasa? Angalia hiyo miguu na ya stupid. Sasa mimi akaitisha yeye sneaker ile ya kala nyeusi kama ile roho ya Zaitun. Bas wara we kuja hapa Joyland iko town bale Basa Balasa, wewe unapata kiatu yote.
Madam, excuse, excuse, excuse. Unasemaje kuhusu wanawake ambao wanapewa wanaume pesa?
Iko sawa. Mwanamke ambaye anapatia mwanaume pesa ni kitu mzuri sana. Bora wewe unapatia yeye pesa, yeye anakupatia gold. Iko sawa? Kama wewe unapatia 1000, yeye anakupatia gold, shida iko wapi? Kama wewe umempatia 500, yeye amekununulia gari, shida iko wapi? Kama ni barter trade iko sawa waria. Hakuna kitu mbaya na hapo. Batia yeye pesa, yeye anakupatia kitu. Lakini bure bure hiyo ni bambafu. Hiyo ni vitu gani unanieleza? Wewe wacha kuniwestia mimi wakati yangu, naenda hapa Shell nawekewa viba waria. Wara watu wa Shell nabatia wewe offer, nabatia wewe discount ya kuwekewa ile V-Power. Unawekewa leo yote siku mzima kutoka asubuhi mpaka jioni, unabatiwa na discount. Wara hii offer nafanyika Shell yote Kenya mzima, enda Shell wekewa V-Power bes, alafu wewe na enjoy holiday yako na enjoy weekend. Wara hii Eid wewe peleka familia jumbani, enda spend time na mtoto yako na familia yako bes. Na hii msijana nabatia mwanaume pesa, wala si ukuje wekewa V-Power waje bambafu yako ala. Na hii mwanaume pia anabatiwa pesa na msijana, kaa aina gani hii?
Naweza pata dakika yako moja please? Healing inafaa kutake how long?
Wewe umenipata wakati mimi iko busy, habari iko na dakika moja na kupatia tano peke yake. Sasa healing nategemea kama na heal from mwanaume ambaye habari iko na pesa waria, yeye akikuacha saa 4, saa 4:45 umeshabata ingine, hakuna kupoteza wakati hapo. Lakini ile ambayo wewe lazima ata heal wakati refu, hata kama ni 10 years, 20 years na healing, ni ile mwanaume iko na pesa. Saa zingine wewe unaangalia kibeti yako, unaangalia vitu hivi tena unakumbuka, Allah, ile card ambayo mimi natumia kuswipe swipe vitu bana iko hapa ndani, tena roho yako inaanza kuuma. Tena wakati mwingine hata umeshasahau maneno yako, unatembea tu unapata gari mzuri inapita kando yako, unasema Allah, Hamza amepotelea wapi? Sasa ile ambayo ni mbaya zaidi, ambayo anafanya hata wewe unaamka saa 8 usiku unaanza kulia peke yako, nini wakati wewe unakumbuka iko mwanamke mwingine anakula pesa yake hiyo, wallahi billahi, anafanya wewe mwenyewe unaanza kujiuliza maswali, ni nini imenitoa hapo ndani? Ni nini hiyo singeweza kuvumilia mimi? Ni nini?
Na madam umeheal kweli?
Wewe toka hapa, hili ni wewe.
Wara kama wewe bado iko healing, siku ya Eid sisi nabatana Naivasha. Mimi takusaidia, mimi mwenyewe takusaidia waria. Kuna day trip na kuna ile ya kulala waria. Wewe naweza anza kufanya booking yako saa hii, naweza lipa pole pole. Umeira ndio ile travel sisi natumia kutoka leo. Allah, mimi hakuna kazi hawezi fanya. Bora iko na pesa, hakuna kazi hawezi fanya. Hata naweza kuwa president. Si munipatie pesa muone. Lakini hii energy mimi imekuwa nayo saa hii, wala hii ni ya kuletwa. Hii imeletwa na maji. Kama we habana niamini, ujue mimi alifika hapa BBS Mall akiwa taaban, akaingia hapa second floor mahali naitwa Five Senses Med Bar. Wala mimi kufika tu amepelekwa room, ndani yake iko na kitanda ya 6 by 6, iko na busto. Daktari na yeye akaanza kujitayarisha. Bas, akaleta ile mashini yake, ameanza kuangalia vital yangu. Amini usiamini, hiyo vitu yeye anafanya ni ya kuangalia kama mimi iko na vitamin A, iko na vitamin B, iko na magnesium, iko na vitamin D, iko na iron. Bas, result yangu imefika, akakuwa bayana kwamba hali yangu hapana mzuri. Daktari ameleta ile irbad, ameanza kunidunga mimi, akaniwekea maji, bas akaniwacha maji na bungua bungua. Wakati imebungua, ameleta sasa ile kitu naitwa multivitamin ya ile vitu yote ambayo mwili yangu habana iko nayo, yeye akadunga. Sasa mimi akatuma hii picha yangu group yote ambayo mimi iko, kaomba wao pesa, watu wakaanza kunijangia. Bas daktari karudi akaanza kunitoa hiyo kitu, wakati imeisha, ghafla bin vumbi, mimi ikakuwa na energy, mimi ikakuwa jitu ya miraba 4. Bas kwanza napiga press up, ile watu wamenikasirisha wote. Kwanza ile mwanamke naitwa Saitun, wewe Saitun, si utoke nje leo nitakufinya. Watu kanipigia honi, kaniambia we Nasra, tumalizie hii traffic. Bas wakati tu amemalizana na traffic, wala hii gari tena maisha mafuta. Usuri mimi mwenyewe mebatiwa diesel ya kuniweka miezi 3 waria. Hakikisha wewe umefika pale Five Senses Med Bar, ubatiwe vitamin, ubatiwe vitu mwili yako unahitaji, alafu wewe nakuwa na energy.
Madam, natafuta mtu anataka kazi, sijui kama unaweza kuwa interested.
Allah, alhamdulillah, wallahi Mungu amejibu dua yangu. Wallahi bilis nipatie kazi, mimi mwenyewe iko tayari. Hata kikuwa kazi ya 200, kikuwa kazi ya 300, kikuwa kibarua, kikuwa nini, mimi nataka kazi, bilis nipatie. Hata CV yangu ndio hii mimi natembea nayo.
Unajua kupika chapati?
Yeah?
Tunatafuta mpishi wa chapati. Unajua kupika chapati 1 million? Madam, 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 madam.
Sitaki pesa yenu, sitaki, sitaki.
Madam, madam. Madam, simama kwanza madam.
Wara iftari ya leo mimi amesema hawezi kula peke yangu. Imealika mimi ile mheshimiwa wageni ambayo mimi naheshimu sana. Bas sasa ana kwa ana mimi ikaingia jikoni kaanza kutengenezea wao chakula yao. Kitu ya kwanza kwa menu yangu warani maamri. Bas unaona vile maamri yangu umetokea smart smart. Next akaanza kutengeneza sambuso. Wara wewe naita aje watu iftar na habana tengeneza sambuso. Wewe hiyo si ni kulugoya watu waria. Sasa tena akaanza kupiga bajio, kaanza kuweka weka yeye ndani ya ban. Bas anabatia dakika kidogo, yeye inaiva na kuwa golden brown na kuwa crispy crispy, naweka kando. Next anachukua sasa spring roll, yeye ikikuwa tu golden golden, natoa yeye moto, naanza kuandalia ile mheshimiwa meza yao. Sasa wageni yangu ameshafika. Wara hii ni watu ambayo ni muhimu sana maisha yangu. Hii ni watu ambayo anasaidia mimi kila siku. Naona security guard yangu iko hapo, huyo anahakikisha watu ambaye anadai mimi deni habani ni bata. Naona mtu yangu ya nduthi anahakikisha natoka point A naenda point B. Bas kila mtu hapo naona ni watu muhimu ambaye ananisaidia, na sababu hii Ramadhani ya kila mtu, mimi amesema wacha niite watu yangu, sisi nakula pamoja na furahia. Habana lia, wewe ni mtoto kama yangu. Abu jubu jubu jubu, nani toto? Nani toto? Tena nikununulie kitu nataka. Wara hii ni ile mtoto ya Abdullahi. Wallahi mtoto amenililia, ameniona tu ameanza kulia, ameniambia anti, mimi nafunga tu leso, habana iko na nguo. Bas aste aste mimi akachukua mtoto akaleta yeye hapa Levasi, iko pale Jack Road Mall, akaanza kujagulia mtoto nguo. Mimi akaendelea tu kutafutia yeye, lakini ameona moja amefutia macho yangu. Wara angalia hii suti ya mtoto. Ai, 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 kwanza hii green batia mimi kwanza hii mtoto valisha yeye kabla mimi natafutia yeye nguo ingine, batia yeye kwanza mtoto avae. Iko cargo pant, iko ile naitwa kaki, iko ile turbisar. Warana hapa wewe bata nguo ya mtoto ya 2 years mpaka ile 18 years. Teenager yote nabata nguo yao. Angalia hii jacket vile inatoa mimi smart.
Waria kuja hii duka hapa Levazi, angalia ile msijana cute cute. Allah Allah, Muhammad, kama sisi angewachana matoto yetu angevaa hii. Ona ona waria, ai ai ai, ai. Sasa meshikwa na baby fever. Wacha tu mimi na text Muhammad leo. Allah, angalia nguo ya Eid yote. Waria hapa wewe nakuja nasema Nasra amenituma, wewe na bahatiwa discount. Ndio hii matoto ya Abdullahi ameshang'ara. Matoto yenyewe wamekosa kubahatia jina, wanaita Abdullahi Junior. Allah, ila jamani, stingy stingy. Bas sasa yeye wakati ameng'ara, mi nimemwambia yeye bana, ogopa, salimia hii msijana, kwani iko nini? Salimia msijana, wala juana na wao. Zamani wewe unatembea na leso kwa sababu baba yako ni stingy, lakini sasa hii mimi amekuvalisha suti, msijana yote nakupenda. Wara bilis habana kuwa kama Abdullahi, valisha matoto inguo smart, kuja hapa Levazi, iko Jacaranda Mall. Wara wewe hata T-shirt yote unaambiwa ukinunua mbili unabatiwa moja free. Wewe umesikia wapi maneno kama hiyo?